Habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.
Yo. Nafikiri mmejionea hapa ndo kazi ambao wazee wetu walibaki nayo kuhusiana na mambo ambayo yaliweza kutokea leo. Ila kitu ambacho kimeshangaza sana, akina dada pia na wengine wakina mama waliweza kugawa chakula na wakaondoka, wakaachia wazee kazi ya kuosha masahani. Tunaona baba zetu wanaosha vyombo hapa pia na mababu zetu hapa wanafagia, na ni kitu ambacho sio kizuri. Hii ndio ilikuwa protocol ya KC Kansas City Missouri na tumeweza kufanikisha zoezi letu. Tunamwona mama anamwaga mpaka soda hapo, watu wamekunywa mpaka kuharisha kweli ya. Vimeshindana, vimeshindana. Hebu muoneshe mama amemwaga soda hapa. Cheki maandazi, maandazi yamebaki. Nyama zimebaki kama mvua. Zimebaki kabisa. Na hili ndo lilikuwa ukumbi letu ambalo tuliweza kukusanyika hapa kutoka kwenye musiba mazishi. Ndo lilikuwa ukumbi la KC Missouri, watu wamekula mpaka kusaza. Wenye masteti wamekula mpaka kubeba vyakula kwenye buti. Naamini mpaka watu wa Iowa wameenda wanajaza magari kutokana na huduma ya Missouri. Njoo waoneshe, njoo waoneshe. Na hapa kuna vingine vyakula ambavyo vimebaki vinaenda kwenye trash. Watu wamekula mpaka wametupa. Vyakula vimebaki kama mvua. Njoo waoneshe huku, njoo waoneshe huku. Cheki vyakula hivi vyote ambavyo watu wamehudumiwa mpaka wameacha wanatupa. Na hapa tuna akina mama mmoja ambaye amebaki hapa.
Nimehakikisha nimeyatupa.
Ameyatupa. Vipi una kipi cha kuambia mama?
Ni kwamba tunashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuja kujumuika pamoja na sisi kwenye msiba ambao tulikuwa nao. Tumewashukuru sana.
Asante sana.
Inabidi tu watu wawe na ushirikiano, wenzenu wakipatwa na shida jisikie kwamba ni yetu sisi wote.
Ndio, ndio. Vipi kwa majina unaitwa nani na wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mi kwa majina naitwa Namwan Msafiri. Mimi ni mwandishi makamu wa kina mama Kansas City Missouri.
Ndio.
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Mama wa watoto watatu.
Yes.
Wanaitwa kwa majina gani?
Moja Boss Lady wa KC.
Hey, wewe ndo mama Boss Lady?
Mimi ndo mama Boss Lady. Wa pili anaitwa Rastaman.
Ndio.
Na watatu anaitwa Sifa.
Asante sana. Kwa ndo watoto wako wale? Vipi una kipi cha kuambia, kwa sababu tunaona mazingira yalikuwa vizuri, lakini baada ya hapo tuliona nyinyi ndio mmebaki mnapanga panga vitu.
Ndo hivyo, tunajua watu wamekesha kwenye mkesha huko wa kupika, afu wamechoka sana, ikabidi kamati kama kamati isaidie kufanya usafi.
Kwa una kipi cha kuwashauri akina dada hapa KC?
Akina dada wa hapa kwanza tunawashukuru kwa sababu wao wanajitolea, na kama wamefanya kitu kama hichi leo, mazingira yenyewe ndo yameruhusu. Wapo wamoja ambao wameenda kazini, wengine ndo hivyo wameenda mapema. Siku zote huwa hazilingani.
Asante sana.
Tunawashukuru sana kwa huduma yao, wanatusaidiaga tu sana.
Kwa unaamini kitu gani ambacho kilisababisha watu wakutane katika siku ya leo?
Siku ya leo, sababu ya msingi tulikuwa na msiba wa mama yetu ambaye alituacha. Ya hiyo ndo ilikuwa sababu ya watu kukusanyika hapa.
Asante sana. Kwa alikuwa mtu wa nafasi gani kwenye maisha yako kama?
Huyo alikuwa mtu wangu wa karibu sana, sana tu.
Ndio.
Yeah.
Kuna kitu ambacho aliacha
Mjali na mimi nilikuwa namjali.
Kuna kitu ambacho aliachaga na kuambia kabla hajafa ambacho unakizingatia mpaka leo?
Ndio, kipindi nilienda kumwangalia alikuwa ananiambia kwanza ana matumaini.
Ndio.
Chochote kile ambacho kitakachotokea yupo tayari. Lakini pia sisi kama wazazi tuendelee kushauria watoto wetu kuhusiana na hali ya mazingira wanavyoishi.
Ndio. Lakini sisi tunaamini katika hali ambayo wameweza kuionyesha ni hali ambayo itakuwa na tafsiri tofauti, kwa sababu wameandaa chakula vizuri, lakini baada ya hapo ingetakiwa watu wanatengeneza hata mazingira hivi vyote wanatupa ama vyombo wanaosha, lakini tunaona wakina baba pamoja na wazee ndo wanafanya kazi.
Ndio maana nimekuambia kwamba kweli wanatusaidiaga sana na wametusaidia, tumekesha nao, tunajua hali yenyewe ambayo ilikuwepo ya ubaridi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndo tumewaruhusu waende.
Tutawasaidia kufanya usafi.
Okay, asante sana. Kwa neno la mwisho basi.
Jamani, mimi nawashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki, muendelee kufanya kazi yenu kwa moyo wa upendo.
Asante sana.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.